Yanga kwa sasa ipo Ruangwa, Lindi, ikijiandaa na mchezo dhidi ya Namungo siku ya Jumamosi, ambapo siku ya hii leo wameondoka kwenda Ruangwa, na katika kitu cha kustaajabisha ni kwamba wameondoka bila interview, lakini pia hakuna mtu yeyote kutoka Yanga ambaye amezungumza, si mchezaji wala sio kocha. Pengine hii hasira ambayo wameondoka nayo Yanga pengine inaweza ikawarudisha mchezoni na kuweza kurudisha ile momentum ambayo walikuwa nayo katika ligi kuu soka ya Tanzania bara. Hapa nipo na Peter Ruse.
Mimi nafikiri labda ni ku correct tu. Sijawahi siamini kama Yanga wameenda na hasira, lakini naamini labda tu ni concentration ambayo wameamua kuitumia kwa sababu Yanga wamekuwa hawana matokeo mazuri kwenye hizi siku za karibuni, na maneno yamekuwa mengi sana Eliasi mtandaoni kwamba yani watu wanaamini kwamba Yanga, kuna mtu unakutana naye anasema Yanga mbovu, Yanga si nini. Mimi naamini Yanga bado ni ile ile. Yanga ni timu bora nchini kwetu Tanzania, ndio maana unaona wanacheza ligi ya mabingwa. Kwamba naamini ni upepo tu unawapitia, ni upepo. Na nimeangalia baadhi ya highlights kwenye mitandao ya kijamii walivyokuwa wanaondoka airport. Unaona kama Aziz Ki nani hawataki kabisa hata mazoea na mashabiki. Kuna shabiki mmoja alikuwa anamfuata Aziz Ki, nikahisi labda anakumbushia kuibiwa simu yake, kwa sababu unakumbuka Aziz aliripoti kuibiwa simu wakati anafanya interview na waandishi wa habari pale kwa Mkapa baada ya mechi yao ya mwisho. Ilikuwa mechi ya
Tanzania na Guinea.
Tanzania na Guinea. Yes, alikwenda kwa ajili ya kusupport Tanzania na amevaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania kabisa, na imeandikwa Mama Samia, ina picha ya Mama Samia hapa, rais wa Tanzania, na huku imeandikwa Mama Samia.
Na akaibiwa na Watanzania.
Nahisi bado kuna kitu Yanga ambacho wanakipitia, lakini Eliasi na watazamaji wako, mimi naweza kukuthibitishia kwa Yanga ilivyo, kwa sababu Yanga hawajaondoa mchezaji yeyote isipokuwa Gamondi na benchi lake, kwa maana ya kocha msaidizi wameweza kuondolewa, lakini Yanga bado iko vile vile, ni upepo tu wanaopitia. Naamini wakifanya vizuri Ruangwa pale wanaweza kupata pointi 3.
Yanga katika michezo mitatu iliyopita yote wamepoteza, na katika kitu ambacho wanasema kwamba ukipoteza mechi tatu mfululizo kuna uwezekano wa kufikisha mechi tano bila kupata ushindi. Hivi hii misemo hii ina ukweli wowote?
Mimi Eliasi huwa nakwambia mimi siwezi kuwa shehe Yahaya. Naamini tu mpira uheshimiwe. Mpira unahitaji concentration, unahitaji maandalizi ya kutosha, umsome opponent vizuri, na nafikiri tu kuna nidhamu labda ilikuwa inapungua kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga, labda kutokana na trend ya matokeo walikuwa wanapata. Maana kumbuke Yanga ya Nabi ilikuwa ni 5 5 3 4 3, umo walikuwa wanachezea umo. Gamondi naye alipoingia akapita pita kwenye 5 ngapi, mwisho akaanza 2, mwishoni 1, mwishoni sare, mwishoni kapoteza mara 3. Nafikiri tu kuna nidhamu ambayo baadhi ya wachezaji walikuwa wanapoteza, na kupoteza nidhamu inatokana na kadi za njano zinakuwa nyingi. Ukumbuke Baka alipata kadi nyekundu ambayo ilimuondoa pia kikosini baadhi ya mechi na kuigharimu timu yake kwenye mechi husika. Kumbuke kina Dickson Job kadi ngapi za njano zinamtoa, wanacheza na Andabwile, Andabwile anapata majeruhi, unamshusha Aucho arudi kucheza chini, matatizo, nafasi ambayo hawajawahi kucheza. Lakini tu pia na nguvu za mitandao. Unajua mitandao ilianza kuaminisha kwamba Yanga haifungiki. Yanga hii unaifungaje? Yanga hii unaifungaje? Sasa imekuwa ni wimbo watu, Yanga hii unaifungaje?
Aje malaika.
Ehe. Unaona sasa na kufuru Mwenyezi Mungu, unafika mahali mashabiki wanasema, "Hey Mungu, tuletee basi hata malaika tucheze nao. Maana binadamu sisi wametushindwa jamani. Kila mtu tunamfunga. Mungu tuletee malaika." Hiyo ni kufuru. Elias, hiyo ni kufuru. Sasa na Mungu hamjaribu mtu, lakini na Mungu hajaribiwi pia. Kwa kufanya hivyo naamini Yanga wanaoneshwa kwamba hii ni football, lazima iheshimiwe. Lakini mimi naamini Yanga ni miongoni mwa timu superb sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, na kumbuke ni mtetezi, bingwa mtetezi wa Tanzania. Naamini Yanga wata rebounds, watarudi tena upya wakijipanga vizuri, lakini wakiruhusu upepo unao kwenda, let's say labda wanapata sare tena na Namungo, sio kufungwa, wapate sare tu, wasitoke njiani, wasitoke njiani. Mimi naamini Yanga wanaweza karudi vizuri.
Kumekuwa na maneno mengi kwamba Wachezaji kukaa nje ya kambi. Kipindi yupo Gamondi alikuwa anakaa nje ya kambi, wanakuja asubuhi, wanapata fursa ya kukutana na familia zao na mambo mengine yanaendelea. Pengine kukaa nje ya kambi hili nalo huenda limechangia Yanga kupoteza michezo mitatu mfululizo.
Mimi nafikiri Watanzania, yani mashabiki wa mpira wa Tanzania wamekuwa nao ni kama makocha, yani kila mtu mchambuzi, kila mtu ni nani. Mimi nafikiri hivyo ni vitu vya ndani sana Eliasi. Yani meneja wa timu ndo anajua kwamba program za timu zifuatwe kwa namna gani, akisaidiwa kwa ukaribu na kocha, kwa sababu kocha ndo mwenye program ya kiufundi ya club. Kwa hivyo maana yake hivyo ni vitu vya ndani sana. Nafikiri vitu vimekuja baadaye, baada ya Yanga kupoteza ndo watu wanatoa picha za Aziz Ki akiwa labda anavuta vitu ambavyo sio, nisingependa kutaja. Watu labda wanaonekana wapi kitambaa cheusi, kitambaa gani cheupe, usiku wa manane. Kwa nafikiri watu wamekuwa tu wanafuatilia sana mitandao, lakini mimi naamini Yanga inaweza karudi. Simba washa kupitia wakati huu, sio mbali. Mbona juzi kati Simba wakati wanapewa kono la nyani, Sio kwamba Simba ilikuwa mbovu, lakini tu unaingia kwenye mfumo watu unachezea, ndio hivyo. Na labda tunaweza nikasema kwamba uongozi wa Yanga una kila sababu ya kuweza kuwa na wachezaji, kukaa na benchi la ufundi, kuwatuliza waweze, kwa sababu wana kocha mpya saizi, Ramovic bado ni kocha mpya. Kwa hiyo ni lazima waweze kubeba huo mzigo, kwa sababu waliamua kumuondoa Gamondi katika nyakati ngumu, basi waweze kutolerate kila kitu kiende vizuri.
Yanga na Namungo Jumamosi, na mchezo huo ndio utakuwa pengine wanayanga wanasema ni wakurudisha morali ya timu, lakini mashabiki wa timu tofauti na Yanga wao wanasema wanaendeleza kile kile ambacho wamekifanya Tabora na Azam. Hivi mchezo huu pengine Yanga wanatakiwa waingiaje kwenye mchezo kama huu ambapo wao wana presha kubwa zaidi?
Mimi naamini Yanga icheze mpira wake ule ule, wasiwe na haraka kutafuta matokeo ya kufosi, wacheze mpira wao ambao wameshazoea. Mimi naamini on paper ukiweka hivi, yani Namungo yuko hapa, Yanga yuko huko. Sawa. Ingawa mpira una matokeo matatu lazima yaheshimiwe. Kwa hiyo sitegemei tena Yanga kupoteza mbele ya Namungo. Naweza kukugarantii kabisa kwamba kwa ninavyoona userious wa Yanga na kila kitu kinachoendelea kwenye management ya Yanga, kila benchi, yani kila idara ilivyo serious kuweza ku rescue situation, Yanga anashinda dhidi ya Namungo. Mimi sio shehaya, lakini Yanga anashinda dhidi ya Namungo.
Ngoja kwanza. Kuna mtu leo asubuhi nilikuwa naongea naye akaniambia kwamba Yanga anacheza, yani Yanga inacheza
Na Namungo.
na Yanga nyingine kwa sababu ya udhamini wa GSM Yanga. Hiki
Mi bwana, mambo ya mikataba hayo ya siwezi kuingia nayo sana kwa sababu tumeona Simba watu wanalalamika walipocheza na Pamba kwamba wanacheza na Yanga, kwa hiyo wameshinda dhidi ya Yanga, wameshinda na uongozi si wa mkoa, wamewashinda na Pamba wenyewe. Nafikiri ni mambo tu ya nje ya mpira wa miguu wenyewe. Siamini kwamba Namungo kwa nafasi ulionayo wanaweza kuruhusu kwamba labda ufanyike match fixing, kwamba waweze kupanga matokeo iweje. Sidhani, na mimi wasiamini sana vitu kama hivyo, lakini tusubiri. Mimi ninavyoona Yanga anamfunga Namungo.
nilitaka nikuulize swali kwa Namungo. Namungo ya Mgunda unaiona ikibaki ligi kuu?
Namungo itabaki ligi kuu. Watu ambao wanawahurumia sidhani kama wanaweza kabaki ligi kuu. Ni Ken Gold na timu ya kanda ya Ziwa.
Pamba.
Wana TP Lindanda. Wana hali ngumu, wana hali ngumu. Nimesikia habari yako ya kuhusu kumtaka Baleke, lakini nafikiri wanatakiwa kwanza kabla ya kusajili wawe stable kwenye eneo la management, kwa maana ya kwamba uongozi. Wasitafute sana matokeo nje ya uwanja, wawekeze kwenye idara ya ufundi. Nafikiri wanaweza kufanya vizuri.